Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga and karibu sana kwenye meza ya story ya town. Na iliyodondoka mezani siku hii ya leo kwenye stories za town ni hii hapa inayomhusu mwanadada Nandy. Ni baada ya kuachia tu hivi karibuni nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Ninogeshe. Wimbo huu umeonekana kufanya vizuri sana na baadhi ya watu kukubali na kupokea, yes, kama shabiki wake Nandy. Lakini unajua use za location hapa na pale, Nandy kapigwa picha akiwa location, basi picha ile pale aliweza kuitupia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kutupia picha hii hapo, basi kila mtu akawa na comment vile ana feel kwenye hii picha ambayo alipost Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuposti ujumbe huu hapo, huyu mshikaji aliweza kudondoka na comment ambayo ilikuwa ikimuhusu Nandy na akamwambia kwamba ile video ilikushusha hadhi sana, na mimi ninavyoona naona kuona tu kama wanawake zangu ambao nimewahi kuwapitiaga. Nandy akamjibu na kusema kwamba ubaya ni kwamba hujawahi kunipitiaga, so endelea kuota na kuona hivyo hivyo. Hivyo ndivyo alivyoweza kujibu. Lakini baada ya hapo shabiki yake mwingine akawa amecomment akasema, yani kweli nilikuwa shabiki wako sana, ila kwa sasa najilazimisha kukukubali, ila roho inakataa. Najilazimisha sana inashindikana. Umefanya nyimbo nzuri sana, lakini najilazimisha kuipenda inashindikana. Roho inaniambia nachojaribu kukipenda ni kichafu. Nikushauri acha kuimba miezi hata 6 au 7. Skendo yako na Bill Nass ifutike, tutakupenda tena. Nandy bwana akawa amedondoka pale akamjibu, nilichotaka kukujibu dash dash, sema tu naheshimu huu mwezi mtukufu. Endelea kujilazimisha tu hivyo hivyo, utakaa sawa kama uji na mgonjwa. Ukigoma si unani block tu, endelea na maisha yako, usije kufa kwenye peji yangu bure nikakuchefua. Hivyo ndivyo alivyomwandikia Nandy huyo shabiki yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mtazamaji wa Global TV, nini maoni yako kuhusiana na issue hii? Dondosha comment yako hapo chini na kila kitu kitakuwa fresh kabisa, wazungu wanasema. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Zaidi tu nikukumbushe, ili kuendelea kufurahia vipindi vingi vinavyoruka kupitia Global TV Online, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na hapo utafurahia vipindi vingi zaidi. Mimi sina la ziada, na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.